Mdau, mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na tukio la huyu dada bana, anaitwa Hadija. Ni dada ambaye amekamatwa akiwa anamwaga dawa nyumbani tena kwa mama Salama katika chumba anachoishi mwanaye Salama. Leo aliyomkamata ni Salama bana. Kinyonge dada yetu tupo naye hapa. Dada vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Uko poa?
Poa.
Pole kwa anao kusibu bana.
Mihangaiko tu ya dunia. Lakini najua ipo, itafika ya siku tu nitachoka.
Okay, dada Hadija umekamatwa bana. Umekamatwa ukiwa unamwaga dawa. Ya, hii imekaa vipi kwako wewe? Umejisikiaje baada ya kukamatwa?
Kibinadamu naendelea kujisikia vibaya kwa sababu yani tabia imekuwa kama ngozi ya mwili. Hata uipake rosheni haiwezi, rosheni kisha ngozi na vile vile. Kwa hiyo tabia mimi imekuwa kama yani ipo kwenye damu. Yaani kuiacha sijui nitaiachaje. Labda Salama akubali matokeo ya kuachana na Juma ndo nitaiacha.
Okay, dada Hadija, kwa nini ni wewe kila siku?
Na ndio maana nakwambia inatokea hivi kwa sababu huwezi kufanya jambo lolote bila sababu. Lazima sababu iwepo ndio ufanye jambo. Mimi nafanya jambo hili kwa sababu japo watu wananisema sijui na nini, sijui kuachana, mwachane, sijui mwanamume hakutaki, sijui sawa, lakini mwanamume inawezekana kashinikizwa hata kwa madawa na Malatifa na Latifa na huyu mwanamke mwenyewe, siwezi jua. Ndio maana napambana niangalie hatima ya maisha yangu itakuwaje.
Lakini dada Hadija, kwa nini inakuwa rahisi sana kwako wewe kukamatwa? Sio mara ya kwanza unakamatwa, ni rahisi sana saizi kuliko wachawi wengine. Najua wachawi wapo wengi sana, lakini kwa nini wewe inakuwa rahisi sana kukamatwa?
Yaani sasa hivi ndugu mtangazaji, mimi naona kama na force nguvu. Sababu mimi nguvu zilishanishiaga toka kipindi kile mama alivyofanya na yeye anaokoka. Yaani mama ndo amenisababisha mimi kuisha nguvu zote, kwa sababu kuna kipindi naye akanichukua akanipeleka kanisani. Na kama unavyojua kanisa na mambo ya kishetani tofauti, mambo ya kichawi tofauti. Kwa hiyo kemea kemea ya mchungaji nini, nikajikuta tu nikaanguka siku hiyo kama sijui mapepo sijui. Na basi kuna vitu ambavyo vilinitoka katika mwili wangu. Ndio toka siku hiyo sina tena nguvu ambayo ya kuweza kufanya jambo nikaeleweka.
Na ulishajua kuwa hauna nguvu?
Hakuna vitu tu vilinitoka katika mwili wangu, sasa sijaelewa ni nguvu au, lakini kwa dalili ninavyoziona kila nikienda kufanya jambo na kamata, basi hapo nguvu nitakuwa nimepungukiwa.
Kwa hiyo naona unaamini kuwa hauna nguvu saizi?
Siamini moja kwa moja, ila kuna baadhi ya nguvu itakuwa imeisha. Kwa sababu bado nguvu ninayo kuweza kujua dawa hii ni ipi, dawa hii ni ipi. Nguvu hiyo bado ninayo na akili hiyo bado ninayo. Lakini nashangaa kwa nini nakamatwa kamatwa, sijajua, au Mama Salama amekuwa mjanja sana zaidi ya sisi au
Atakuwa na mudu saizi.
inawezekana kutokana na siku nyingi sasa tulienda mwanalume wangu kiukweli. Hata huko kwenye mizimu kwenye nahisi watakuwa na shangao. Hawa watu vipi? Mbona mpaka leo hawaji kulinyu? Maana huwa tunaenda kulinyu kila mwaka. Kama hivi mwisho wa mwaka kama huu hivi mwezi wa 12 huu. Ingetakiwa sisi katikati ya mpaka, yani katikati ya tarehe 15 kama jana, ingetakiwa sisi tuende tukalinyu. Lakini naona mamangu anizingatie, naona mama naye kashachoka na hizo habari.
Amechoka na yeye.
Labda
Kwa nini amechoka? Au ameona hamna faida yoyote saizi?
hizo inawezekana kaona hamna faida yoyote. Na hivi mimi ninavyomuuzi, mimi namuuzi kutoka yeye ananiambia niachane na Juma kabisa. Kutoka Juma mwenyewe, mama mwenyewe shaenda kumpigia magoti Juma, kumomba msamaha, kumfanyaje, imradi tu kajidhalilisha, kakubali kudhalilika kwa sababu yangu mimi. Lakini Juma bado kaonesha msimamo wake ule ule. Kwa hiyo mama anamkera, yani kifupi, jinsi ninavyozidi kumng'ang'ania yule mwanaume.
Na yeye si alishakuzuia kuachana na habari ya Juma?
Si ndio maana nani anisaidii kwa lolote sasa hivi. Yani sasa hivi napambana tu mwenyewe binafsi. Mwisho wa siku na mimi nitakuja kuchomwa kama mama.
Okay, umerudi tena kwa Hadija, kwa Salama. Umerudi tena kufanya mambo yako. Kipindi unaondoka, unaaga kabisa unaenda nyumbani kwa mama Hadija, mama Salama. Kuna tahadhari zozote ambazo ulichukua?
Mimi sijamwaga mtu yote kama nakuja. Nimemkuta nimemwacha mama pale shaunga mboga na songa za ugali. Nadhani atakuwa amenitafuta. Ila mimi nikaondoka kwa sababu hamna umbali sana wanakuishi kina Salama na mimi. Na nikategemea kumchana huu Juma lazima atakuwepo tu. Kwa hiyo hata ile dawa mawili, kwa sababu nilitamkia maneno. Kama Juma kimpata hii dawa, basi akili yake yote itaruka na kunifikiria mimi. Umeona? Na kama hajakanyaga Juma, basi kama atakanyaga tena Salama, basi arudi ile hali yake ya mwanzo. Kwa hiyo nilinuia hivyo. Kwa hiyo kwa wote nilinuia pamoja.
Na kama mama Salama, Kama angekanyaga Mama Salama.
Nikategemea kwa sasa hivi Mama Salama, na mimi nilikwenda sio kwa Mama Salama. Nilikwenda pale sio kwa Mama Salama. Pale ndo alikopanga Juma, kwa sababu kwa Mama Salama tofauti sana na pale. Umeona? Pale ndo alikopanga Juma. Ila Salama kama akasema pale kwa mamake kaficha tu, lakini pale ndo alikopanga Juma. Na mimi nimetafuta kwa sababu Latifa ananiambia kama una uwezo katafute Juma alikopanga ndo ukawaroge, sio kuloga kwetu. Umeona? Sasa mimi kwa sababu alishaniweka uwazi, maana sikujua kama Juma amepanga. Kwa hiyo yeye alishanipa njia sasa. Na mimi nikafuata njia, kumbe Juma amepanga. Nitatafuta mpaka nijue Juma alikopanga wapi. Na kweli nimetafuta nimepata, na ndio leo nimekuja kufanya hayo mambo.
Okay, lakini kwa haya yanayoendelea, haya yanayojiri, wewe mwenyewe sasa unasemaje? Unaona ni vizuri kabisa kila siku kuwa unakamatwa, kila siku kuwa unakamatwa?
Kwa kweli mwenyewe hatua nilofikia, ndugu mtangazaji, najisikia vibaya. Kiukweli najisikia vibaya kabisa. Yaani hapa sijui ndo najiuliza katika moyo wangu. Moyo unaniambia hapana, lakini nafsi nini? Mdomo na nafsi inaniambia endelea. Sasa sijui nisikilize mwili au nisikilize nafsi. Kwa sababu kinachonipeleka mimi ni mwili kufanya hivi kutokana na hisia zangu za Juma. Lakini moyo unanikatalia sometime, mwili unaniambia nenda, moyo unasema kataa. Kwa hiyo nipo dilema hapa ndugu mtangazaji. Sijui nifuatishe moyo au niufuatishe mwili. Mwili una hisia, moyo unaniambia acha. Sasa bado nipo dilema.
Kwa bado upo njia panda, hauelewi.
Sijajua. Yaani sijaelewa.
Lakini kwa jinsi ilivyo na jinsi unavyoenda, kwa sababu hakuna siku labda sisi hatukuwepo, ila kuna siku umewahi kwenda kufanya haya matukio ukafanikiwa kabisa ukaondoka salama.
Hapana. Kila siku mimi mtu wa kukamata.
Kwa kila ukienda lazima ukamatwe. Sasa wewe hauoni labda kuna kitu unatakiwa ukifanye ili uweze kuepukana na haya mambo ya kukamatwa kamatwa kila siku?
Yaani mimi naona kikubwa kukifanya mimi labda kikubwa kabisa kwa Salama, labda sio niachane na huyo Juma, kila mtu aangalie maisha yake. Na kabla sijaachana na Juma, labda nimpate support wa kuwa na mimi ndo niachane na Juma.
Support.
Sio unaacha mtu au unasema basi umeshamkinaye mtu bado hujapata nafasi ya kuzidi.
Kwa hiyo
Ushangoa jino, bado hujaandaa hata jino ni utu uzima. Haya, mtu mzima akishangoa jino unategemea litaota. Sinabidi atafute hela akachukue tala nani la plastiki la bandia abandike. Kwa mimi nataka yani kama nitagairi kwa Juma basi pembeni awe mtu mwingine basi. Wa kuniliwaza angalau.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba tukutafutie mbadala wa Juma.
Labda itanisaidia kumsahau yule Juma. Kwa sababu naenda mwangalia na mapenzi kiasi gani. Je, na mapenzi kama ya Juma alikuwa ananipa?
Hiyo ndo lengo lako wewe.
Of course kama nitaona mambo yatakuwa yatazidi kuwa mengi, inabidi kama wewe kijana nitakayempata sasa. Inabidi kama atakuwa hajui kama anavyonifanyaga Juma, inabidi labda mimi nijitolee kuwa mwalimu kwake.
Bana. Lakini kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo. Ni kazi kubwa kweli kweli. Hadija, kwani usiachane tu na Juma ukaendelea na maisha yako?
Na ndio maana nimetangaza, kuna watazamaji wanaonitazama hadi jamii. Sosi kubwa ni Juma. Sasa kama atatokea msaidizi wa Juma wa kunipetipeti kuniliwaza, niachane na Juma, mimi niko tayari nimpate huyo mtu. Siwezi nikang'oa jino ukubwa utu uzima huu alafu nikategemea jino litakuja kuota, ndajidanganya. Lazima nitafute dhamana ya kulificha lile pengo.
Bana mtazamaji, hayo ni maneno ya dada yetu Hadija bana, akiwa na masikitiko makubwa sana. Analalamika, haelewi, lakini anyway, sisi tuendelea kufuatia na kujuza nini kinachoendelea. Asante.